Sasa wewe unaliongeleje hili ligi la Bongo kwa jinsi linavyoenda?
Kwa jinsi linavyoenda kwa mimi mtazamo wangu naona lipo sahihi kabisa.
Sasa aliko sahihi huu muonekano wa Morrison kufanya hivi yote. Kwa unaongeje kuhusiana na swala la Morrison kuondoka Simba?
Swala la kuondoka kwa Morrison Simba, mimi nadhani ni utovu wa nidhamu tu ndio umemfanya aondoke.
Ila kwani ni mchezaji mzuri au vipi? Tuongelee kuhusiana na hivi vitu.
Morrison in general kwangu mimi naona ni mchezaji mzuri. In case akiwa uwanjani ana mashambulizi mazuri, ana possess mpira vizuri. Kwa mimi naona yupo good tu, lakini utovu wake wa nidhamu ndio umemfanya aondoke Simba.
Sasa ili swala la kusema yeye aondoke atoke pale vipi, aliwaumiza wana Simba? Maana wewe mwenyewe ni shabiki wa Simba unasema.
Normally lazima liwaumize tu, maana mnapungukiwa na mchezaji mahiri kama Morrison. Lazima liwaumize, lakini itabidi tuzoee yani.
Sasa wewe hapo ili swala la Morrison kuondoka Simba linaweza likawateteresha Simba kwa namna yote, maana kama mashabiki mtaongea nini?
Kama mimi kama shabiki naona kabisa swala la Morrison kuondoka Simba haliwezi kaliteteresha Simba hata kidogo, hata punje, kwa sababu pale Simba kuna wachezaji mahiri zaidi ya Morrison. Tunawakuta pale kuna kina Clatous Chota Chama, kina Lali Bwalya, kuna Prince Mugalu pale, kuna akina Inonga Baka, wengi tu pale. Kwa hiyo haiwezi katetereka kabisa yani.
Sasa mbona wengine wanasema eti saizi Morrison kidogo ameondoka, biashara inaweza ikaa Simba ni nini? Haiwezi kama anasumbua kwa lolote.
Hakuna, yani ndo moto unawaka upya. Hakuna kabisa.
Sasa Morrison alikuwa ni mchezaji mzuri kama unavyosema, alikuwa anaweza kuleta vile viti mbili uwanjani, anaweza kaamsha. Sasa vipi sasa leo akisema hivi ahamie timu nyingine ambayo ipo hapa Bongo, aanze kuwatesa nyinyi, haitakuwa inawatesa nyinyi mashabiki?
Hakuwa mwazi bro. Hapo unazungumzia mambo ya Utopolo FC. Zaidi zaidi kuna timu nyingine ataenda zaidi ya Utopolo.
Yani sina maanisha moja kwa moja ni utopolo wala nini. Hata akienda ni Azam ni wapi kote sawa, lakini akisema hivi aende nje na nini ataanza kuwatesa nyinyi, haitakuwa inawasumbua nyinyi mashabiki?
Haya, kwanza hana nafasi, hana nafasi kabisa. Labda kwa hizo vilabu vingine vya Bongo ukiachana na Utopolo, hana nafasi zaidi ya hiyo timu moja tu. Arudi kule alikonyea kambi kama watamkubali. Ni lazima tu atamfuata kule alikwenda Haji Manara. Hakuna kingine kipya. Yeah.
Sasa akienda Yanga kule Yanga kuna huyu Mayele sasa anasumbua kweli, najua sana naelewa kusema na story za Mayele.
Nafahamu bro.
Sasa akienda Yanga pale kutana na Mayele, sasa utakuwa anawasumbua sana nyinyi.
Hata wakiungana na Mayele, wakaungana Morrison na Mayele, bado hawawezi kufua dafu. Simba tuna kikosi kipana. Yeah.
Sawa, inaweza ikawa, lakini inaweza kujitokeza kuwa wakawa wanasumbua sana wenyewe. Si unajua mwenyewe hata Manara naye aliondoka, alivyoondoka akaanza kuwasumbua tena nyinyi, anapiga kelele kwa Makolo FC. Si nadhani hizo story unazipata kwa hiyo
Nazipata bro. Sisi yani ni zile kelele za chura tu, hazimzui tembo kunywa maji. Sisi tunakunywa maji ipasavyo, zile kelele za chura tu.
Yanga kuna huyu Haji Manara huyu. Unamzungumziaje Haji Manala kuwa Yanga pale nini? Si alitoka Simba naye?
Haji Manara mimi namuona ni chawa kama chawa wengine wa GSM, kama walivyo akina Baba Levo, H Baba, Mwijaku, na ikiwezekana waunde kosi liitwe kosi la machawa. Hakuna jipya hapo bro.
Turudi kwenye point ya awali, unazungumziaje kuhusiana na huyu Morrison nini alivyotoka?
Morrison mimi namjumuisha moja kwa moja kwa kundi la GSM, maana kabisa yani si wenyewe tumemvumilia, tumechoka. Yani mtu anaingia na spana nini bisibisi kambini, hasa huyu ni mchezaji au fundi gereji bana? Kitu haiwezekani bro. Tembee uchi ya vitimbili vingi vingi tu ambavyo hata havieleweki. Hasa huyu ni shoga au nini? Wachezaji wakubwa kama kina Ronaldo hawatembei uchi, yeye atembee uchi. Ana nini yeye? Ana nini yeye?
Kwa hiyo swala la Bernard Morrison siku hizi tulifutilie mbali kwenye Simba.
Simba tumefuta, tunaanza ukurasa mpya.
Hata kitoka kwa hiyo haiwashtui wala haitawauma.
Haitushtui, haitumizi wala cha nini.
Sasa tatizo yani kama akisema hivi afanyeje? Arudi Yanga. Si atakuwa anawatesa wenyewe.
Sisi yani bro, Yanga saizi tunaikalisha yani ubingwa watausikia tu kwenye magazeti huko. Sisi hapana, hapa tumejiimarisha. Hii ndio Simba Sports Club.
Yeah, nadhani umemsikia shabiki mwenyewe nini anaongelea kuhusiana na hili swala la Morrison. Bwana, swala limekuwa gumzo na nini hatuelewi, lakini mmoja ya shabiki wa Simba anajisemea mwenyewe bora Morrison alivyoondoka kwa sababu analeta vile vitabia fulani ambavyo haviendani, havikai poa. Hii hapa ni ushabiki wetu, so usisahau kusubscribe na kama una neno lolote kuhusiana na Morrison usisahau kucomment hapo chini, comment tukusikie tuone na wewe unaongea nini, au na wewe unamsupport yule shabiki mwenzako wa Simba nini. Fanya kitu, fanya reaction hapo tukuone. Asante.